Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameamua kuachana na klabu hiyo. Fadlu analalamikia mazingira ya kazi ni kama ana hofu ya usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja. Viongozi wa Simba Sport wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake huo, lakini amekataa kata kata. Rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji Mo amemaliza mbinu za kumtongoza Fadlu ikiwamo kumwongezea mshahara wake. Mo amemtaka kocha Fadlu aseme anataka aongezewe kiasi gani, open check, lakini Fadlu anasema ameshafanya maamuzi ya kuondoka na harudi nyuma. Viongozi wa Simba wamemwachia yeye Fadlu ndiye aamue kama ni kuvunja mkataba basi avunje na aje autangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Mwanzo Fadlu alitaka wafikie makubaliano ya pande zote mbili. Simba wamekataa hilo, wanajiondoa kuonekana wamemfukuza, ili hali ukweli ni kwamba yeye ndiye anayetaka kuondoka. Inasemekana klabu ya nyumbani kwa Afrika ya Kusini ya Kaizer Chiefs ndiyo imempagawisha baada ya kumpa ofa kubwa ya mshahara wa dola za Kimarekani 80,000. Pia Raja Casablanca imo kwenye mbio za kumrejesha kocha huyo ambaye kabla ya kuja Simba alikuwa huko yuko na timu ya Francistown, lakini amefanya maamuzi ya kuondoka na alitaka hata huko Francistown asiende, aishie Gaborone tu. Hivyo kweli kabisa kocha Fadlu Davids ameamua kuondoka Simba Sports. Pengine hofu yake kubwa ni huenda kwa matokeo mabovu ambayo amezidi kuyapata katika dabi ya Kariakoo ya juzi, pengine anaona kama kuliko kuja kufukuzwa na uongozi wa Simba, ameamua ni bora aachane na klabu hiyo. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.